Vitendo hivi hufanyika maeneo ambayo watoto wanatakiwa uangalizi, na haya maeneo unakuta hata shuleni vitendo hivi vinafanyika. Kwa hiyo tujue hivi vitendo vya ukatili hamna sehemu iliyokuwa salama. Salama ni sisi wazazi kuwasihi watoto wetu na kuwafundisha ni vitendo gani atakavyokumbana navyo aweze kuepukana navyo. Mfano, siku ya jana wakati tunapamba usiku hapa mpaka saa 3 za usiku kuna watoto walikuwa wanazunguka, na tulivyoenda kuwaita na kuwahoji wanakwambia sisi hatuna shida nyumbani, wanajua kama tunatembea, na wauni wa mtaa huu wote wanatujua, kwa hiyo hawezi wakatufanyia kitu kibaya. Ukimwambia unaenda wapi, anakwambia naenda kuangalia video. Utaona hali jinsi ilivyo, na baadaye mtoto anapobakwa mzazi unakimbilia polisi. Na wewe je, umechukua wajibu gani kuhakikisha huyu mtoto hivi vitendo vya ukatili visitokee? Tunawasihi wazazi kulingana na sheria ya mtoto. Mtoto mwisho wake kucheza ni saa 2 usiku au ameshaingia ndani. Kwa hiyo tunawaomba wazazi tudhibiti kabla ya hilo tukio halijatokea, itakuwa ni vizuri zaidi.
Tunaadhimisha maadhimisho ya siku 16 za unyanyasaji wa kijinsia. Hatukuchagua eneo la Vingunguti kwa bahati mbaya, ni kwa sababu waathirika wengi wanatoka kwenye maeneo ambayo hayajarasimishwa, kwa maana kwenye squatter area. Na mratibu wa dawati la jinsia na watoto ameshaeleza kinachotokea kwa watoto hawa. Mara nyingi sisi wazazi tunashindwa kutimiza wajibu, na matokeo yake watoto wetu wanaingia kwa ni victim wa crime. Lakini pia makosa yanayoambatana na unyanyasaji wa kina mama mengi huwezi kusikia limetokea Masaki, limetokea kwenye maeneo rasmi. Mengi yanatokea kwenye maeneo haya ambayo watu wa hali ya chini wanaishi. Kwa hiyo kuchagua kwetu kuja hapa ni kutaka kufikisha ujumbe ili jamii iweze kujua nini kiko kwenye ground na jeshi la polisi tunafanya nini. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala tumeandaa madawati maalum ambayo ofisini kwangu nina dawati. Shida zote zinaposhindikana kwenye eneo la level ya chini, rufaa zinakuja pale kwangu kwa ajili ya kuziwekea msukumo ili haki iweze kutendeka. Lakini pia tuna kituo maalum kiko pale Ilala. Nadhani baada ya kuzungumza na wananchi utapata nafasi ya kutembelea uone namna gani kinafanya kazi.
Ndugu zangu wananchi, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima kubwa ambayo mmempatia mkuu wetu wa wilaya kwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa kampeni hii ya siku 16 ya kupinga ukatili wa jinsia wenye kauli mbiu ya funguka, pinga ukatili wa kijinsia, elimu salama kwa wote. Mheshimiwa Kamanda, nakushukuru sana kwa imani ambayo mmemwonyesha mkuu wetu wa wilaya, lakini naomba radhi, ameshindwa kutokea kwa sababu yuko safarini nje ya nchi. Hivyo basi nimechukua nafasi yake kumwakilisha. Aidha, naomba kutumia fursa hii pia kuwakaribisha washiriki wote ambao mmejumuika nasi katika kufanikisha shughuli hii muhimu kwa ustawi wa nchi hii. Nimefahamishwa kuwa viongozi na makamanda wametoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yetu, ambapo wameacha shughuli zao za kila siku na kuja kujumuika nasi Vingunguti. Asanteni ndugu zangu kwa kuja. Ndugu wananchi, naomba nitumie hadhara hii kulipongeza shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika WiLDAF tawi la Tanzania kwa kudhamini na kuratibu shughuli hii. Nafahamu kwamba maandalizi haya yalipewa msukumo mkubwa sana na kamanda wetu wa polisi wa mkoa wa Ilala. Kama alivyoeleza hapo awali, maadhimisho hayo ni chanzo cha mauaji ya kikatili ya wasichana wa Mirabal katika nchi ya Dominica mwaka 1960. Kutokana na hali hiyo, Mwaka 91 Umoja wa Mataifa ulitenga siku 16 kila mwaka kama siku ya kimataifa ya kupinga unyanyasaji dhidi ya wanawake. Hivyo siku ya kuhitimisha ya siku ya 19, yaani tarehe 10 Disemba, huwa ni siku maalum pia ya kuadhimisha tamko la haki za binadamu. Hivyo basi kuwepo kwetu hapa leo kunatokana na azma yetu sote kama taifa kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku hizi 16 kama sehemu ya majukumu yetu ya kitaifa, na kwa sababu taifa letu linaheshimu haki na utu wa wanawake ambao ndio nguzo ya taifa letu. Hata sisi sote hapa tunatokana na wanawake, pana na sura nyingi sana. Hivyo yanahitaji kila mwanajamii katika kulishughulikia. Kwa upande wa serikali tumejitahidi kuheshimu haki za binadamu na juhudi mbalimbali zimefanyika.